Sehemu ya pili sasa na mabingwa hapa. Mwezi wa Januari watu wasema umekwenda mbio sana ukilinganisha na Januari nyinginezo. Ni kama ukweli ama porojo ama wewe huoni la tofauti?
Nafikiri tunazidi tunazoeazoea pole pole. Haya machungu ya Januari tunayapatapata tu, si bure kwamba vyote viwili.
Sasa imekwenda kasi ama imekwenda polepole kwa maoni yako? Oh, pole na pia kasi. Mwalimu Namuno, Januari hii imekuwaje lakini?
Yeah, mi nimeona imeenda mbio.
Imeenda mbio eh?
Sasa
Yeah.
Sasa ukikutana na mtu anakuambia imekwenda mbio, ana hela yule.
huyu yule ana hela, siona hujaona mwalimu wa darasa amemtumia ujumbe kwamba lazima anastahili kumlipia karo.
Ukikutana na mtu ukiona ya kwenda mbio kwa mtu basi ana hela, lakini kwa yule ambaye kidogo
Japo haimaanishi ya kwamba ikienda mbio wewe utakuwa na hela, inamaanisha ya kwamba umekuwa na kazi nyingi, shughuli nyingi.
wewe acha mambo yako, ubishi bwana, acha ubishi.
Yeah.
Mwalimu Henry Namuno ni mwalimu mkuu kule Mitua katika gatuzi la Bungoma, Yunasi hapa na vile vile mwalimu kaka Fred. Tuomba uturuhusu tuangazie msamiati wa malipo, maneno mbalimbali yanayotumiwa kurejelea malipo hapa na pale.
Naam, naam.
Alitaja karo, akataja nauli, mifano tu mizuri ambayo najua mie nawe tufahamu mtazamaji, labda kuna mengine mengi ambayo au hujayafahamu. Na ukiona wakati wote tunaangazia msamiati, tunalenga kuimarisha uwezo wako katika msamiati, kwa maana ya maneno ambayo unaweza ukayatumia katika muktadha fulani, katika insha, katika mazungumzo, katika uandishi kijumla, mtazamaji, kwamba iwapo pana neno unaweza ukatumia kurejelea malipo fulani, inakuwa siku zote inaonyesha kwamba una ukomavu fulani katika kutumia lugha ya Kiswahili. Na kaka Fred, naomba nianze nawe.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia malipo, wajua malipo yanahutokea kwa vitengo viwili. Mwanzo yanaweza yakawa kwamba baada ya kufanya kitu fulani, kwa hivyo ni kama shukurani tu anazopewa mtu baada ya kufanya kazi fulani au baada ya kufanya kitu fulani kizuri. Malipo sio lazima kwamba inaweza ikawa kimfumo wa zawadi pia, sio lazima iwe kwamba ni hela tu, pesa, ngwenje au darahima, hapana. Yaweza ikawa pia zawadi. Kwa mfano, mwisho wa mwaka huu labda mpewe tuzo kama mwanahabari bora. Kwa hivyo hiyo sasa ni kama zawadi sasa, wala sio malipo.
Sijui kama mnaangazia kichanya tu au kihasi pia. Kwa mfano kama mlungula. Unajua mlungula pia ni aina ya malipo japo hasi.
Naam, ni malipo tu, ni malipo vile vile ni malipo kwa sababu unatoa kwa sababu ya kupokea hisani fulani.
Aha.
Na sasa hapo ndo tunatarajia sasa kwenye mifano ya malipo.
Naam. Aha.
Naam.
Aha. Mwalimu Namuno, naomba uanze na yale mawili uliokuwa ushayataja, ukamuibia mtazamaji mapema. Labda tuanzie pale.
Malipo huitwa ada na malipo hutolewa kutokana na shughuli mbalimbali. Kwa hivyo nitaanza na karo. Karo ni ada ya shule inayotolewa na mwanafunzi kwa ajili ya mambo au matumizi ya shule. Kwa hivyo nimeona mwalimu Fred Wafula amesema ya kwamba karo amelipa karo.
Naam.
Ni herufi tu ambazo zinaweza kuwa tofauti kuanzia kwa hayo maneno mawili, moja ni jina la mtu na lingine ni jina la shughuli. Kwa hivyo tutasema ya kwamba karo ni ada inayotolewa shuleni na mwanafunzi. La pili ni nauli, ni malipo katika shughuli za kusafiri au malipo ya kusafiria. Ukiwa kwenye gari yatakuwa yanaitwa malipo, yatakuwa yanaitwa nauli. Utaona yule ambaye anaitwa utingo atakuja kukuuliza. Na nilikuwa ninaona hapo kitambo tulipokuwa tunasoma, mamangu alikuwa anasema takupa transport, lakini hayo yalikuwa ni matumizi mabaya, kwa sababu hiyo inaitwa tu nauli, wala si transpoti, wala si maneno mengine hayawezi kupewa kwa hayo malipo.
Katika Kiingereza ni fair eh?
Yeah, katika Kiingereza ni fare,
Na mtoto wa kiume zinaliwa kweli hizi.
lakini kitambo walikuwa wanatuambia transport.
Na mno unapoteza unapoteza bwana.
Zinaliwa sana hizi. Zinaliwa sana. Wakati fulani wakutana na mtoto wa kiume yolalama kweli.
Zinaliwa na
Mwambia vipi bana? Kuna nauli yangu, akanambia naam, aina ya tatu.
Na mtazungumzia pale pale alipoachia akasema kwamba nauli ni kwa kweli ni malipo ya barabarani au usafiri. Vile vile kuna na nikiachana na hapo, kuna hizi hela ama pesa ambazo mara nyingi zinaachiwa kina mama pale nyumbani kwamba ukafanya shughuli za hapo hapo na pale tu au gharama za nyumbani. Kwa hivyo hizo hela basi tuna uwezo wa kuziita harija, tunaziita harija. Harija basi ni pesa ambazo anaachiwa mama au sio kwamba mama tu au mfanyikazi pale nyumbani kwa ajili ya kuzifanyia gharama za hapa na pale.
Sasa baba akaachiwa, tutaita vivyo hivyo.
Sawa tu, sawa tu, ni harija tu, harija tu, harija tu.
Katika baadhi ya muktadha, baba inawezekana ndiyo kaa pale nyumbani
Inatokea pia, inatokea, hufanyika. Kwa mfano baba hafanyi kazi wikendi, lakini mama labda anafanya kazi wikendi, anaachiwa tu pale.
lakini nadra sana.
Nadra.
Nasikia wanaobahatika kiasi hicho wana bahati kweli. Bahati kweli.
Pisha vile vile kuna duhuli kwa maana mtaji, mtaji ama duhuli. Hizi ni hela au pesa ambazo mtu huanzia au huanzishia biashara. Kwa mfano, labda unataka kuanzisha biashara kupika mahamri pale nyumbani au pale kijijini, pale sokoni, marikitini, cheteni na kadhalika. Kwa hivyo hizo hela basi zinaitwa duhuli au ukipenda zinaitwa mtaji.
Na kisha kuna hela ambazo mtu hutumia kumwingiza mwanafunzi shuleni au chuoni, zaitwa koto kama sijakosea.
Naam. Naam, naam.
Natumai neno ni koto.
Na aelewe pia koto pale katika lugha ya King'eng'e au Kiingereza ni admission fee. Kwa hivyo unaenda pale unaambiwa lipa admission fee ya shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 5000.
Naam, admission fee ile koto, naam.
Kwa hivyo sasa sio sehemu ya karo hii.
Naam.
Sio sehemu ya karo, asije akachanganyikiwa karo na koto pale.
Na pale pale katika admission, kuna admission katika taasisi nyingine, mahari. Sasa hii haya ni malipo gani haya mahari?
Hayo ni malipo ya kuolea au katika zile shughuli za kuoa.
Aha. Naam.
Hapa Afrika na pengine nchi nyingi ni mwanamume ambaye anatoa haya malipo kwa ajili ya kutaka kumuoa msichana au kama ameoa msichana, lakini kule India ni yule wa kike ndiye anatoa hayo malipo.
Natumai Ujerumani pia, baadhi ya mataifa na baadhi ya mataifa.
Yeah, naam, naam.
Aha.
Yeah.
Kikawaida kitamaduni katika mataifa mengi ya Afrika ilikuwa ni labda ile mifugo, lakini siku hizi naambiwa kwamba kulibadilika bwana. Siku hizi hela bwana.
Kuna hela na umenikumbusha kitu eh. Kule Uganda kuna lile kabila wanaitwa Wasoga.
Naam.
Mahari ni machache kabisa. Unafanya tu ile yenye katika King'eng'e tunasema shopping.
Naam.
Unaenda kwa supermarket ukanunua sukari, ukanunua mafuta, ukanunua mambo mengine, uongezee na kabichi na mboga zingine. Ukishapeleka basi umetoa mahari.
Kwa hivyo ukikwenda Chwele unapata mahari yote. Bora upita sokoni pale Chwele,
E, ya
Chwele.
wewe ni kutoka pale unaelekea Busoga.
mahari yote. Nikawauliza kwa nini wanafanya hivyo, na wale Wasoga walikuwa wananiambia mahari hii ni kama kumuuza mtoto wako, so wao hawataki mambo ya kumuuza mtoto, na kwa hivyo hata wanafikiria ya kwamba mtoto wa kike atateswa kwa sababu ni kama amenunuliwa. Wao wanafikiria hivyo, lakini kwetu sisi huku tunaona ni ile shukrani ya kupata kitu kizuri, kwa sababu kwenye Biblia wanasema ambaye amempata mke amepata kitu chema. Kwa hivyo katika hali ya kushukuru wale wazazi wakwe kwa kumlea huyu msichana vizuri, tunatoa mahari.
Japo hoja yao ina mantiki pia, tukitoka nje kidogo ya mazungumzo haya, katika baadhi ya mahusiano pata kwamba mtoto wa kike anateswa, yopigwa, akikwenda nyumbani wazazi wanamwambia wale mabibi walilipa mahari, hatuna hayo mahari ya kuwarejeshea bana.
Mm-hmm.
Sasa wewe vumilia tu.
Wewe nenda ukavumilie. Mwisho wa siku pata baadhi wanaaga dunia kabisa kutokana na zile dhulma, japo ni mada ya tofauti na labda wakati mwingine.
Na hayo mambo yanatendeka katika wakati wa kisasa.
No.
Wakati ule mwingine hatukusikia ya kwamba mume anamuua mke, hata kama ilikuwa ni kumwadhibu, ilikuwa tu ni mambo machache kama kofi na inaisha hivyo.
Ilikuwa tofauti bila shaka.
Teke.
Naita kofi. Naita kofi.
Hata hayakukuwa mateke, kwa sababu Waafrika waliamini ya kwamba yule ambaye anapigana na mke si mwanamume kamili.
Naita kofi.
Kuna njia nyingine ya kumpiga mke na sitaki kusema hapa.
Kisasa hawa wana vichwa.
Yeah.
Na unajua hata wa kisasa wanakupiga bana. Wewe mwalimu Namuno ukipigwa na mkeo utapiga nduru?
Unanyamaza kimya, watu wengine wasijue.
Na wakijua watakufanyia kejeli, watakudharau, eh?
Haya basi, haya ni mahari.
Yeah.
Na zaidi ya mahari mwalimu Mamudu, labda angazia aina nyingine.
Kuna fidia, na haya ni malipo ya kusababisha hasara au maumivu. Kwa hivyo ukisababisha hasara mahali ama usababishe mtu apate maumivu, basi hizo pesa ambazo utatoa kwa ajili ya hayo, hiyo ada inaitwa fidia.
Kabla uendelee, namkumbusha tulikuwa na taarifa hapa kuhusiana na wale wakimbizi wa ndani kwa ndani maeneo ya Mlima Elgon ambao walifurushwa katika maeneo yao katika uchaguzi wa mwaka 2007. Anasema kwamba huenda wakasusia uchaguzi wa mwaka huu 2022 kwa sababu hawajalipwa kichwa hicho fidia.
Fidia.
Sasa ile hasara waliopata, yale malipo ya kugharamia tuseme, ndio fidia.
Ya, naam. Alafu malipo mengine ni ridhaa, malipo ambayo anapewa mtu kwa kuharibiwa sifa ama jina. Kwa hivyo ikiwa ya kwamba utamharibia mtu jina au sifa, mseme kwa ubaya, basi akikupeleka kotini utalipa malipo ambayo yanaitwa ridhaa.
Naam.
Ya.
Naam.
Labda moja zaidi kabla nije kwa kaka Fred, riba labda
Riba ni malipo kwa mkopo, katika lugha ya King'eng'e inaitwa interest.
interest, huh?
Ukishakopesha hautarudisha tu pesa zile, kwa sababu yule ambaye alikupa yumo kwenye biashara. Kwa hivyo atataka pesa ambazo utatoa zaidi ya zile ambazo ulikopa.
Japo si kwa katika mkopo peke yake, labda mtanirekebisha kwa ile. Wakati mwingine benki pia ulipa riba, labda wameweka wamehifadhi hela zako na kisha wakaongezea labda hela nyingine juu yake.
Ya.
Natumai bado ni riba.
Ya, na ni katika hali ya biashara tu.
Naam.
Naam, bila shaka.
Ya.
Naam, kaka,
Tukirejelea pale pale mtazamaji, pa malipo, nafikiri kwa yule ambaye tunajiunga ama anajiunga nasi, tunazungumzia msamiati wa zawadi au malipo. Kuna nakidi. Nakidi ni pesa ambazo mtu hutoa wakati wa kununua kitu papo hapo. Kwa mfano, unataka kununua rununu yako au simu, kwa hivyo unafika pale unaambiwa ni shilingi 5,000, kisha unatoa zizo hizo shilingi 5,000 kwa ajili ya kulipia simu hiyo. Kwa hivyo hizo hela zaitwa nakidi.
ndio cash price, eh?
Cash price.
Kulipa kwa cash.
Naam.
Naam.
Kisha kuna haya malipo ambayo unapata kwamba mtu ananunua kitu kwa maana kwamba analipa polepole au malipo ya polepole. Kwa hivyo yale malipo kwa ajili ya kununulia kitu polepole basi tunaita abuni au ukipenda kishanzu. Abuni, arbuni au kishanzu. Ni malipo kwamba yani unalipa ama unaekelea kitu ili kisije kikachukuliwa na mtu mwingine. Kwa mfano labda unataka kununua viatu pale umeviona ni vizuri na huenda labda mtu mwingine akavitamani avinunue. Kwa hivyo wewe unatoa hela fulani kwa ajili ya kushikilia ili ama hadi pale utakapomaliza. Kwa hivyo ni kishanzu au ukipenda rabuni. Na
Tofauti yake na amana ni ipi? Ama no, amana deposit.
ndio deposit sasa, yote mamoja tu, yote mamoja.
Kwa hivyo ni sawa na amana kama sijakosea.
Naam.
Kwa hivyo unaweza ukaita arubuni au ukaita amana. Sidhani kama kuna tofauti kubwa vile.
Hapana tofauti, kwa sababu mwisho wa siku utapata kwamba hela hizo zote zinafanya kazi moja kwa ajili ya kushikilia ili mtu mwingine asije akakitamani.
Naam.
Na hata unapokwenda kule utapata mnunuzi anakuambia ama muuzaji anakuambia hapana, hiki labda nikutafutie chako, hiki kishachukuliwa na mwenyewe.
Ishachukuliwa. Naam.
Naam. Kisha kuna haya malipo nafikiri yamesha aliyataja kidogo kiumbalimbali ama uliyataja kidogo, anasema chirimiri. Chirimiri kwa maana ya chai, chai, chirimiri, chai, hongo, kinikizo, wengine wanasema rushwa, wengine wanasema mlungula, wengine wanasema mvungulio, wengine wanasema kilemba na kadhalika.
Mlungula
Kwa hivyo haya ni malipo kwa ajili ya kufanyiwa jambo fulani japo kinyume na sheria. Kwa hivyo wanataka kumpa mtu ili labda akupe nafasi ya mwanao kuingia chuoni au mwanao kuingia kwenye au kupata kazi kwa lugha nyingine. Nafikiri hayo malipo aghalabu au wakati mwingine sio malipo mazuri, kwa sababu mwisho wa siku unapata kwamba ni haramu.
ni haramu. Naam.
Mwisho wa siku ni haramu tu.
Kwa hivyo kwa malipo yote ambayo tushaangazia, yote ni halali isipokuwa aina hii anayozungumzia.
Na vile vile kabla hajasema kuna haya malipo kwamba unapata nafikiri mikopo, tunaishi kwa sababu ya mikopo hii, na wakati mwingine mikopo ina changamoto zake.
Sema ninaishi.
Tunaishi nafikiri safi.
Sema, nanikumbusha bingwa mmoja akasema kwamba wewe kama huna pesa usizoee kusema hatuna pesa. Wewe sema sina bwana.
Sina safi.
Usiseme hatuna.
Kwa hiyo tunaishi ama naishi kwa sababu ya mikopo kwa mfano.
Mimi nawe kwa hivyo ni tunaishi na.
Ni kweli. Unapata mtu anachukua mkopo fulani, mkopo wa shilingi kama milioni 1, milioni 2, 500,000, mia ngapi, ama hata 10,000, 5,000, lakini mwisho wa siku anashindwa kulipia ama kuharimikia. Kwa hivyo kuna haya malipo huitwa rahani. Rahani utapata kwamba kama yule mtu uliyemkopesha kwa mfano, ama uliyekopa toka kwake, au hata kama ni benki na kadhalika. Kwa hiyo wanakuja na wanakichukua kitu chako cha dhamana sana, thamani sana. Kwa mfano kama ni ng'ombe wako wa maziwa anachukuliwa, kama ni gari lako linachukuliwa kwa ajili ya kufidia tu hilo deni ulilolichukua. Kwa hivyo yale malipo huitwa rahani. Wale wanaita tu malipo kwa sababu mwisho wa siku wanachukulia kwamba umelipia sasa.
Naam.
Naam, huwa hatari, huwa hatari sana.
Mwalimu Namunwa,
Nataka kuzungumzia pensheni, malipo ya kustaafu yanaitwa tena kiinua mkongo.
Kiinua mgongo. Kiinua mgongo.
Natumai baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, sasa umefikia wakati ambapo unaona ya kwamba umefikia tamati, rudi sasa nyumbani.
Pumzika, naam.
Na ni wakati mzuri sana kwa sababu unaenda mapumzikoni, na Mungu akikujalia miaka basi utaishi miaka mingi. Haya, kuna yale malipo ambayo yanaitwa dia au arshi, malipo kwa ajili ya kutolewa damu.
Damu.
Kwa mfano ukienda utolewe damu kule hospitalini, malipo ambayo utalipwa yanaitwa dia au arshi. Alafu kuna malipo mengine ambayo yanaitwa kilemba, malipo apewayo mhunzi au mwanafunzi, apewayo mhunzi na mwanafunzi wake baada ya kuhitimu mafunzo, basi yanaitwa kilemba. Na ni wachache sana ambayo huwa wanafanya hivyo, kwa sababu baada ya tumefundisha wanafunzi wengi, lakini mie sijawahi kupata kilemba.
hadi wakati huu
Naam, sijapata kupata kilemba.
Huu wote.
wanafunzi aina gani? Kwa ufupi, mwalimu Namunwa anaomba kilemba.
Na
Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi ambao ulifunzwa na mwalimu Namunwa,
Mwalimu namnu hautabani bwana, laana zaja.
kuna masrufu, naomba tuzungumzie masrufu. Hizi ni hela gani?
Masurufu inaweza ikawa hela au chakula, hivyo vya usafiri.
Oh, inawezekana ikawa kikawa chakula eh?
Naam, masurufu mtazamaji, ni pesa ambazo mtu hutumiwa pale anaposafiri njiani, ana uwezo wa kununua chakula, ana uwezo wa kununua nini pale njiani. Vile vile kuna fola. Fola malipo kwa ajili ya kumshika mtoto kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yale malipo kwa ajili ya kumshika mtoto mara ya kwanza basi
Mshika mtoto kumlea maana yake. Unajua shangaa.
naam, kwa mara ya kumlea, naam, huitwa fola.
Pole.
Vile vile kuna dhamana. Dhamana ni malipo ambayo haswa yule mshtakiwa hutoa ili asije akawekwa rumande au akazuiliwa pale mahakamani. Ndo bond sasa katika lugha ya Kiingereza wanaita bond. Kwa hivyo ni dhamana. Tukiachia hapo hapa pa dhamana, kuna pia katika lugha ya Kiingereza wanaita rent. Fikiri hapa sasa wale wenye majumba ya kukodisha ama vyumba vya kukodi basi watanielewa vizuri. Kwa hivyo rent katika lugha ya Kiswahili ni pango. Pango ni malipo yale malipo yanayotozwa kwa ajili ya nyumba tu. Kwa mfano kama unaishi pale nyumba ya kukodi rent, basi ndio tunaita pango.
Kuna kiingilio. Wale wapenzi wa michezo na labda tamasha hapa na pale, kiingilio
Naam. Naam. Michezo inaweza ikawa ni malipo tu yanayotozwa kwa ajili ya kuingilia langoni tu.
pale langoni katika.
Inaweza ikawa labda kutazama mpira, nafikiri kutazama mpira, kutazama sinema pale, labda wale wanaotaka kutazama sinema, au hata kuna hawa mabwana wanaofanya vimbwanga vimbwanga hawa, labda unakuja pale shuleni na kuambia kwamba kila mwanafunzi atatozwa shilingi 20 kwa ajili ya kuona mtu fulani, labda mtu anatembelea kwenye kamba, mwingine anatembelea kwenye baiskeli ya taya moja. Kwa hivyo inakwenda hivyo. Hivyo vyote ni kiingilio bado.
Mtazamaji, tunaangazia msamiati wa malipo nikiwa na mabingwa hapa. Tayari tumeangazia mambo mengi kweli, tushazungumzia Kama wewe pale ulipo ndio unaungana nasi mtazamaji, karo, nauli, shazungumzia koto, shataja pia fidia, shazungumzia riba, bingwa shaangazia kiinua mgongo au sema pensheni, shazungumzia vile vile arbuni, masrufu na kadhalika.
Marubuni.
Dia arshi, malipo kwa ajili ya kutolewa damu alizungumzia mwalimu Namunwa.
Naam.
Vile vile kuna kiingilio, ada ya kuingilia michezoni, kuna kivusho.
Naam, kivusho kwa ajili ya kuvuka. Aha, labda daraja lenu limebomoka pale, kwa hivyo kuna mabwana fulani huwa majini pale wanakuvusha kutumia boti au chochote kile. Wengine wanakubeba tu.
Wakati mwingine wanatumia miili yao kabisa kuambia panda mgogoni.
Unakumbuka? Nikumbusha maeneo fulani, nafikiri Nairobi ama maeneo yapi, mafuriko na bwana uko pale bwana.
Naam, wakati fulani, wakati wa mafuriko.
Kuna mmoja akawa na vibwanga sana, akawa anatamba sana mitandaoni.
Hiyo ni hatari eh?
Nafikiri, lakini mwisho wa siku ni kivusho hicho.
Kivusho. Naam, aina nyingine ya malipo mwalimu Namunwa?
Karisaji, mkwaju ajari, mkwaju overtime. Malipo ya pesa kwa muda wa ziada wa kufanya kazi. Ikiwa mtu amefanya kazi kuliko muda ambao alitakana afanye, basi yale malipo ambayo anapewa yanaitwa karisaji au ajari au overtime. Alafu natumai hatujaongelea mrabaha.
Naam, unaweza ukaangazia mrabaha.
Ya mrabaha ni malipo anayopewa mwandishi na kampuni iliyotoa kazi yake kila baada ya muda fulani wa mauzo. Najua kama kaka Fred ametoa vitabu kadhaa, so kuna ile kampuni ambayo ilitoa, ikiwa hivyo vitabu vitauzwa kwa wingi, basi natumai nina milionea hapa kwenye studio.
Hujagundua vile alivyoimarika?
Naam.
Umegundua lakini
Usije kunitafuta bwana, wanitafuta mtoto hapa, naweza kutafutwa na KRA hapa.
Yeah. Na tunamuombea zaidi.
Naambia bwana, vipi mbona tukuoni kuoni upande wetu?
Wewe sema amina, sijifunze kusema amina nawe.
Hapana bwana. Hapana bwana. Lakini amina, nashukuru.
Tunampa baraka na yeye hataki, analeta utata.
Nashukuru umeniombea mimi naye nikatae.
Basi malipo aina mengine ni fungule. Malipo kwa daktari, yale malipo ambayo unalipa kwa daktari yanaitwa fungule, na kuna yale ambayo pia yanaitwa bahashishi, ni zawadi kwa utumizi bora au huduma bora za kikazi.
Bahashishi.
Kama natumai kuna wakati wenye Dalmundu ama Dalmas atapewa malipo ya bahashishi kwa kufanya kazi bora kwenye hiki kituo.
Asante bana Amina. Mimi unajua Amina nilijifunza bana, si kama watu wengine.
Alafu kuna kiokozi au kombozi, malipo ya kukombolewa kitu kilichotekwa nyara au kunyakuliwa, basi yanaitwa kiokozi au kombozi.
Naam. Naam. Aha. Kuna vile vile mchango, malipo ya hiari ili kufanya shughuli fulani, kwa mfano ujenzi wa shule, mchango ule anafahamika sana kwa hili naibu rais.
Ya.
Harambee na kadhalika kwenye harambee.
Na kadhalika. Kisha kuna karadha. Karadha ni mkopo ambao hautozwi riba, kwamba unapewa mkopo.
Naam.
Ameahidi, si mmoja, hawa wanasiasa hutuahidi sana aina hii ya mikopo kila katika kampeni, kwamba atahakikisha kwamba kila kijana unapewa mkopo ambao hautotozwa riba. Sasa ndo karadha hiyo. Nimesikia wakisema vijana watafaidika sana. Sasa wale ambao tunaendelea kutoka katika ujana, wakati mwingine tutatamani wanaturejea.
Tunangoja.
Hizi ahadi tamu kweli, lakini kama zitatekelezwa, huo ni mjadala mwingine wa siku nyingine.
Hao ni wanasiasa, watasema hivyo kwa sababu kuna kile ambacho wanatarajia kupata, wapigiwe kura.
Kwa hivyo hizi ahadi si za leo kumbe.
Ya, nimetoka kitambo eh?
Hadi hizo ni ahadi za Uswahilini.
Miaka nenda rudi.
Aha.
Basi kuna urithi, ni malipo ya achwayo na hayati na kupewa mtu fulani ambaye alimchagua, yanaitwa urithi.
Naam. Naam.
Yeah.
Na vile vile tukiendelea,
Kabla ya hapo kuna rafa hapa, kuna bingwa anaitwa Richard Shisabo anasema natumai hatujambo. Bila shaka utuonavyo tuko hali shwari, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru tuwapuma na kupumua bwana.
Anasema amesomea Kiswahili BA katika chuo kikuu cha Pwani, inshallah atakuwa na fuzu mwaka huu, kila laheri. Angependa kuwa mhariri ila bado hajapata mahali pa kupata tajriba, anaomba msaada. Sasa bingwa hapo, wewe ni mhariri bwana. Takupa hii nambari ya
Sasa inategemea mhariri wa hivi, mhariri yupi, kwa sababu unaposema mhariri wa magazeti, majarida, mhariri wa habari, vitabu.
vitabu.
Kwa hivyo naam.
Aha. Na mwalimu kaka Fred?
Tukiendelea vile vile kuna nafikiri Dalmundu, umejikuta katika kiwango kwamba ukamwomba mtu kitu chako, kitu chake akitumie. Kwa mfano, yani chake wewe ukitumie. Mfano ukamwambia bwana, naomba unipe hii pikipiki yako hii, Nataka kutoka hapa niende mpaka wapi, labda hapa Kanduya kisha nirudi, au naomba ile gari lako bwana niende hapa Kanduya. Kwa hivyo kile kiungwana tu nafikiri sio bure, unaweza mwachia kitu kidogo kama ni shilingi 200, 300, ambao nenda ukanywe soda, wacha nifike hapa wapi hapa juu hapa nirudi. Kwa hivyo yale malipo, japo sio malipo, wakati mwingine inaonyesha kwamba ni kuonyesha ule uungwana tu, ule ustaarabu wa mtu. Kwa sababu si vizuri kutumia kitu cha mtu mtazamaji alafu unamwacha hivyo hivyo tu, hata kama ni rafiki bwana, hakikisha kwamba unampa kiharara.
Naam. Kiharara.
Kiharara.
Wakati mwingine tuombao gari watu rejesha na mafuta.
Mafuta ya
Rejewa mwambia nimekujazia.
Ni kweli sio lazima iwe hata sio lazima iwe hela tu, angalau kitu ili kwamba hata siku nyingine mwenzie atakupa, la sivyo
Nimekujazia. Naam, hela pia. Naam. Si vizuri waomba pikipiki mtu anakwenda nayo akikurejeshea asubuhi akitaka kutoka inabidi ainamishe. Wewe ulikwenda ukalamba mafuta yote hata yale aliyokuwa alikupa pikipiki nayo.
Au labda hata hakuna bango bwana, bango ile tunasema mudguard yale, ama kuna sehemu kuna kitu labda hakipo nafikiri wasiungwana, lazima tuwe.
Naam, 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 naam. Si ungwana kabisa. Naam, naam.
Kisha kuna hizi pesa za miundo msingi, na mara nyingi hupewa sana au hutolewa na hawa wanasiasa.
Kisha
Kwa mfano unapata kwamba wametoa CDF, pesa za CDF kutengeneza shule. Nafikiri Mwalimu Namunwa hapa, nafikiri yeye ndo mhusika mkuu, japo ni mhusika kwa sababu amefaidika pakubwa sana na shule yake.
naam, shule yake lakini ukisema hivyo maafisa wale uchunguzi waweza wakamkamata hapa nje, wanasema wewe umesema unafaidika.
Sasa sio yeye bwana. Sema kwamba umeanza kunenepa kwa ajili ya bwana, vipi wewe, hela zetu za kasma.
Shule yake lakini.
Kwa hivyo hizo huitwa kasma kwa ajili tu ya miundo msingi pale.
Kasma.
Inaweza kawa shuleni, inaweza kawa hospitalini, kwa mara nyingi hata barabara na kadhalika. Kwa hivyo mara nyingi inatumika vitu vya kiserikali serikali tu, sio hela za mtu binafsi bwana.
Naam.
Naam.
Mwalimu Namunwa, upande wako sijui kama pana lolote jingine.
Nataka kuzungumzia honoraria.
Honoraria.
Honoraria, malipo kama bahashishi ama bakshishi kwa kufanya kazi maalum.
Honorarium.
Naam.
Kuna kazi ambayo unaweza kufanya na hakuna mshahara. Kama kwa mfano sisi walimu ambao tunaenda kufanya kazi ya kukagua, ingawa hawataki tulitumie hilo neno, wanatuita waamuzi, na katika lugha ya King'eng'e adjudicators.
Naam.
Kuna malipo ambayo tunapewa kama honorary. Kwa mfano tena hutumiwa wakati ambapo kama nimetaka kusaidia shule fulani, naweza kupelekwa huko, kama katika lugha ya King'eng'e wanasema guest speaker, kwenda kuzungumzia mambo fulani fulani.
Naam.
Ukimaliza hakuna mshahara pale, malipo ambayo utapewa ni honorario kwa sababu ya kufanya kazi ile.
Naam. Naam.
Unaweza ukaitwa kwenda kuhubiri kwa kanisa. Ukitoka pale kuna malipo machache watakupa wenyewe, wanasema tunakupa utumie kama nauli, lakini si hata nauli, kwa sababu watakutuza zaidi ya nauli, basi tutaita ile ni honoraria.
Naam. Wewe una bahati unahubiri katika makanisa ya mijini yaonekana. Kuna baadhi ya maeneo nauli yako 500 lakini wamekupa 200. Sasa sijui tutaita wewe sema eti lazima hiyo nyingi kuliko mwalimu Namunwa una bahati kweli.
Na bahati sana mwalimu Namunwa, baadhi ya wale ulizaliwa Ijumaa, tutakuchunguza.
Inaonekana unahubiri katika, tutaandamana nawe siku moja wapo nami pia.
Nafikiria wewe unasema bahati, labda sijapata hiyo nafasi ya kwenda kuhubiri kwingine, lakini nimeonyesha tu kama mifano. Nimeonyesha tu kama mifano, but wale ambao yale makanisa ambayo wanaumiza wahubiri watakosa baraka.
Naam.
Inatakana wawafanye vizuri,
Wale babara.
Naam, naam.
kwa sababu atakuja amewabariki na neno, na nyinyi pia mkitaka sasa kubarikiwa na hilo neno likomae kwenu, mtatoboka kitu bwana.
Naam. Aha. Naona huyu kafiri ana la kusema.
Sasa Mwalimu Namunwa, hivi unataka sisi wengine walala hoi tukauze kuku wetu kwa ajili ya lakini yote yote mtazamaji anavyosema
Msemaji. Nawe huyu bingwa yozungumza ili hali yeye kwenda kuzungumza katika shule na taasisi mbalimbali, bahasha yake huwa nene siku zote ananiambia. Zungumzia urithi, zungumzia urithi mwalimu.
Na ndivyo amebadilika kabisa.
Umegundua eh?
Yeah.
Maisha yake yananawiri kweli.
Yeah, na ni vizuri yanawiri, eh?
Mrabaha.
Kwa sababu ni kazi njema ambayo anafanya.
Zungumzia.
Tunamuombea na inawiri zaidi.
Mtazamaji hawa, mtazamaji alishasema amina bwana.
Sema amina. Huyu naye na amina huyu. Mwalimu Namunwa, zungumzia urithi.
Yani urithi natumai tulikuwa tumezungumzia.
Tushazungumzia urithi.
Yeah.
Na urithi nafikiri alizungumzia katika lugha ya Kiingereza ndo inheritance. Naam.
Inheritance, yeah.
Nafikiri wakasema kwamba hakuna ziada mbovu, kama nyongeza tu, tukiongezea kwa yale ambayo ama tumezungumza hapa. Pia kuna haya malipo yanayoitwa ijara. Ijara. Unakumbuka redioni yupo mtazamaji mmoja alitutumia ujumbe kama ijara kama sehemu ya malipo. Lakini au labda tu kumsawazisha, ijara ni malipo mara nyingi yanayotozwa pale kwenye vyombo vya usafiri pale bandarini. Kwa mfano kama wewe una chombo chako cha kwenye pale bandarini, lazima ulipie fidia fulani. Kwa hivyo, au kodi ya bandarini pia huitwa kodi ya bandarini. Kwa hivyo kodi ya bandarini au yale malipo yanayotozwa pale inaitwa ijara.
Tulizungumzia kiangaza macho, zawadi ambayo mtu hupewa labda baada ya kuokota.
Kiangaza baada ya kukiokota kitu fulani, au sio lazima tu kuokota. Kwa mfano tumeona kwenye vyombo vya habari wanasema kwamba kuna kitu fulani kimepotea au mtu fulani amepotea. Sasa
Wale mabingwa waliotoroka Kamiti,
sijui kama ulipewa kiangaza macho bwana, mpaka na leo sijajua, labda mtujuze.
wale walipatikana.
Aha, kwa hivyo hicho pia ni kiangaza macho, kwa sababu kwamba ni kutokana na kuangaza macho kisha na kwa hivyo hivyo.
Kuna vile vile kodi ya mapato, malipo kwa serikali kulingana na mapato ya mtu, anajua wengi wanafahamu hayo.
Ndo KRA sasa
Kisha kuna ushuru wa forodha, tofauti ipo kiasi, malipo kwa serikali kwa ajili ya kuuza au kuingiza bidhaa nchini.
kuongeza import and export. Naam.
Naam, ushuru wa forodha ule. Sijui kama kuna naam, mapoza.
Alafu kuna mapoza, malipo kwa mtu aliyeudhiwa ili kutuliza hasira zake, yanaitwa mapoza.
Nilipe kitu ama niwapige?
Au pia huitwa fariji au liwaza.
Yeah.
Liwaza.
Wanavyosema mapoza huitwa pia fariji au liwaza. Naam.
Kisha kuna faini
Sijui kama faini, naam.
kwa ajili ya adhabu au kosa, zile pesa ambazo mtu hulipa kwa sababu ya kukosea, kama adhabu, inapewa kama adhabu. Nafikiria
Mmeacha nje malipo muhimu sana, sijasikia mkiyataja. Mshahara. Mbona mnazungukia nje, mmekwenda mpaka kwa malipo ya ziada, mmekwenda mpaka kwa kanisani, sijui kuhubiri, upewa nauli ambayo imezidi nauli yako alivyosema. Hivi mnasahau malipo muhimu sana, mshahara.
ya hayo ni malipo ya mfanyikazi ya kila mwezi kwa kazi aliyoajiriwa.
Naam.
Malipo ya mfanyikazi kwa kila mwezi kwa kazi aliyoajiriwa, basi unaitwa mshahara, katika King'eng'e unaitwa salary.
Haya kila siku tuyaiteje? Unajua nimeleta hilo ili ndio tuweze kuleta ujira kwa maana ya wage.
Ujira, ujira naam, na kila siku na ujira, wage, naam.
Wage ile baada ya siku jioni upewa 300 ama 500 yaitwa ujira.
Ya vibarua. Ujira, naam.
Kwa hivyo mtazamaji, naomba ulinakili hilo ujira kwa maana ya ile wage.
Nafikiri tukiwaweka sawa hasa wanafunzi kwa sababu ndo walengwa hapa. Kwa hivyo kuna ujira kwa maana ya ule ujira tu ule ama yale malipo ya siku, sio?
Naam. Ya kila siku eh?
Kisha kuna ile overtime, nafikiri overtime ilizungumziwa mahali ama yale malipo ya ziada pia huitwa ajari. Yale malipo pia ajari au overtime.
Au naam. Au karisaji.
Naam, au karisaji.
Taja hilo.
Naam.
Karisaji.
Pia sasa lengo langu limekuwa pale pa ajari, ujira na ijara. Kwa hivyo unaviona kwamba vitati hivi vinatatanisha, lakini mwanafunzi awe makini sana.
Kuna bahashishi, zawadi kwa utumizi bora au huduma bora za kazi.
Naam.
Yale malipo yanaitwa bahashishi. Alafu tulikuwa tumezungumzia kiokozi ama kombozi.
Naam, tulikuwa tumezungumzia nafikiri. Kisha nafikiri utakubaliana na mimi kwamba tunapofanya kazi haswa katika kampuni hizi, kuna baadhi ya kampuni utapata kwamba baada ya kuingiza mapato mazuri, kwa maana ya faida nyingi au faida kubwa, tuseme si kubwa ila ni nyingi. Kwa hiyo baada ya kuingiza faida nyingi, unaona kwamba mkubwa anaweza kusema kwamba sasa bwana, hawa wafanyikazi wangu naona wamefanya kazi nyingi, wacha nikuwape mkafaa kidogo. Mkafaa, yani yale malipo ambayo hutolewa sio ujira huu wala sio mshahara. Kazi imenawiri, imepata kazi nzuri, kafanya kwamba tuna wateja wengi, mbona nisiwape hawa wangwana wangu hata shilingi 500 500?
Aha.
Natumai
Natumai watoto wetu wa kike wamegundua kwamba hamna malipo yao hapa. Kati ya haya malipo yote ambayo tumeangazia, malipo zaidi ya 30, hakuna malipo ya kabla au baada ya kwamba nataka kwenda. Wewe nenda bwana.
Kuna malipo ya kanisani tusiwache.
Nilidhani ni hayo nataka kuzungumzia.
Kuna sadaka, Kuna fungu la kumi, kuna zaka na kadhalika.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
So tuna
Pia kiwaislamu kuna fitiri ama fitiri kwa Waislamu.
yeah.
Tofauti ya fungu la 10 na zaka ni mavuno mavuno hivi.
Hapana, zaka si mafuno. Nafikiria kuna makanisa ni tofauti kulingana na makanisa.
Naam.
Kwa mfano kuna yale makanisa ambayo huwa yameweka ada tu ambayo ni lazima ilipwe, haifungamani na fungu la kumi ama nini, ndilo hilo.
Ndio zaka sasa nafikiri atakuwa kwetu.
Lakini fungu la kumi ni kila sehemu ya kumi ya kila kitu ambacho unapata.
Aha.
Basi na sadaka ni yale malipo ambayo yanatolewa kwa hiari kanisani.
Naam.
Sasa hayo tu ni baadhi ya malipo machache ambayo kuna ambayo yanatumiwa kwenye kanisa. Kuna ingine inaitwa malimbuko.
Naam.
Yaani ukisha kama kwa mfano umepanda mimea yako, kabla hujaanza kuitumia unatoa kiwango fulani unapeleka kanisani.
Naam.
Kama kwa mfano ni mifugo wamezaa kwa wingi na wamekuwa vizuri, unatafuta yule ambaye ni mnono nampeleka kanisani. Yeah.
Sasa katika njia hiyo hiyo nilivyowaonya watoto wetu wa kike, naomba niwaonye pia mapadri na makasisi. Hamna panda mbegu hapa. Sijasikia akitaja aina inayoitwa panda mbegu. Ulikuwa usemaje lakini?
Sasa nafikiri ilikuwa ni neno fulani au niseme ni kisawe tu cha mshahara, pia huitwa janguo, ilikuwa limenitoka kidogo, pia huitwa janguo.
Aha.
Janguo pia ni mshahara. Vile vile kuna uchinjo. Uchinjo kwa mfano pale tumekuwa pale kwenye sherehe mbalimbali tu. Kwa hiyo labda umempa mtu amekuchinjia kama ni mbuzi, kondoo. Sasa hapo halipwi pesa, anapewa uchinjo kwa maana ya sehemu ya nyama tu, hiyo inaitwa uchinjo.
Uchi.
Kisha kuna, nafikiri huu ni msimu wa mangariba bwana. Mangariba kufanya kazi wapo, nafikiri wanajiandaa na kunoa visu vyao. Kwa hivyo malipo apewayo ngariba baada ya kupasha tohara tu, au tunasema kumchuna jogoo yule kijana, basi yale malipo tunaita tapisho, yale yanaitwa tapisho. Mtazamaji, achana na hawa wanapenda hawapendi nikisema kuchuna jogoo, kwa sababu naposema chuna jogoo
Tapisho eh?
tapisho, na huitwa tapisho.
Ati panda mbegu eh?
Naam.
Nafikiria yale malipo yametumiwa vibaya.
Aha. Yaani wewe bado ulisalia pale pale.
Watu wengine yametumiwa tu vibaya, lakini ni malipo ambayo mara nyingi yanatolewa kanisani kama mtu ana swala linamsumbua.
Nafikiri pia mwalimu utakubaliana na mimi kwamba nachangia tu kwa sababu huenda ukawa pia ni msimbo tu, yani ni neno tu linalotumiwa na wahubiri kwamba kuwachochea tu wale waumini kwamba waweze kutoa hiyo sadaka, lakini sidhani kama
Sasa unapata wapi nguvu ya kuchangia mambo ya kanisani? Naam, naam, naam. Japo nimesema nitumiwa visivyo wakati mwingi.
kweli.
Mtazamaji, asante bwana. Ndio hapo basi msamiati wa malipo. Nashukuru bwana. Asante Mwalimu Henry Namunwa, Mwalimu Kokole Mitua katika gatuzi la Trans Nzoia.
No.
Nikupe dakika nusu uhitimishe bwana, kama una lolote la ziada.
Asante, asante sana. Nataka kuwashukuru walimu wenzangu wa shule ya msingi ya Mitua kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Acha nianze na darasa la 8. Naona hawa wanafunzi wameanza kufanya vyema na ni kwa sababu ya juhudi za wale walimu wa lile darasa. Nataka tena kuwashukuru wale walimu wa madarasa mengine kwa sababu pia wao wameshikilia vizuri. Nataka niwakumbuke walimu hapa wawili, hususan wale ambao wanaendeleza Kiswahili, akiwemo Gladys Murienga, akiwemo Bi Irene Were na wengine ambao wameshikilia masomo mengine kama Lucy Barasa na wengineo.